Tarehe sawa,
Leo ni siku ya kwanza. Tarehe ngapi?
tarehe 9
Tarehe 9. Variba jana mungambi nikebaswata mwenye silaha njoo huyu. Njoo huyu silaha mimi naibana shinwa. Are wanaibana mambuzi na mambuzi njoo hizi. Ule mama mwenyewe wanazokota zile mambuzi naye njoo huyu hapa. Wote ni wabana ziko pasi moya. Silaha imetosha hapa mwiru pango hapa. Na ndio mwenyewe na mambuzi zimekuwa ziko. Kila mtu aione basiseme ase nifika nyanyasa. Silaha njoo hii. Silaha njoo ile. Silaha njoo ile. Vingine tutavijua nyuma.
kabisa.
Population mimi sinyanyasa.
Komanda wetu wa wazalendo anafanya kazi. Mungu ni mwema, njo kazi ile kabisa.
Sawa merci.
Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Teritwari ya Uvira yavamiwa, teritwari ya Fizi pia yavamiwa. Ukisema Uvira jua unasema Fizi, maana ni teritwari ambazo ziko mapasa, ni teritwari ziko pamoja na hakuna adui ambaye anaweza kuingia Uvira akose kufika Fizi. Kwa hiyo Fizi na Uvira vipo hatarini. Kuna mtu anaitwa Sematama. Huu ni adui. Sematama ameingia akiwa kuna silaha nzito. Hii tumepata ujumbe kutoka kwa watu wetu wa karibu kutoka hiyo maeneo ya huko kwa wazalendo. Ni kwamba Sematama ameingia na ameingia na silaha nzito huku akishirikiana na Redi Tabara. Watoto wa Uvira, watoto wa Fizi, Ubembe, kuweni makini sana, jikusanyeni, adui anaingia. Tumepata hizi habari, adui anaingia. Ameingilia wapi? Utakuja kujua. Hii ni Baraka1 TV. Na pia kingine ambacho ni APCLS wameweza kumkamata jambazi, wezi ambao wanaiba silaha, wanaiba mifugo ya raia huku akiwa na silaha ya AK47 na akiwa na mbuzi ambazo tayari alikuwa amekwisha kuziba kutoka kwa wakimbizi ndani ya kambi ya Rusagi ya pili. So hivyo ndo vitu vitu mbili tutakwenda kujadili sasa hivi. Lakini kumbuka tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ilikuwa kushiriki katika operation hii unaweza kutumia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako. Tumia tu hizo namba na utaweza kuwasiliana na Baraka1 TV moja kwa moja, kisha utapewa maelekezo. Big up sana kwa Rama K kutoka South Africa kwa kuweza kuchangia pia. Big up pia kwa Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na wengine na wengine wote ambao mko na watch Baraka1 TV kokote duniani kote. So karibuni sana. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto, make sure kwamba una like pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, na hivi tumeongeza pia Instagram kwa ajili ya kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Lakini bado tunashughulikia Instagram yetu, ilikuwa imepotea lakini tumerejesha. Kwa hiyo tutawapeni taarifa kamili pia kupitia Instagram, TikTok, Facebook na YouTube. Hebu kwanza tusikilize ujumbe huu wa Sematama kuweza kuingia ndani ya Kageregere, village ya Kageregere huko tarafani Uvira jimboni Kivu ya Kusini. Na watoto wa Fizi na Uvira wanahitajika kuweza kuwa makini sana. Maana tuanze na hii ya Sematama ama tuanze kwanza na hii ya APLS? Tuanze na hii ya APLS ya. APLS wameweza kuwakamata majambazi ambao wanatumia silaha. Colonel wa APLS Mzalendo ameweza kufanya kazi kubwa hii huko maeneo ya tarafa ya Uvira, na hivyo kuweza kuwadhibiti watu ambao wamekuwa wakiwanyanyasa raia mara kwa mara kwa kuwaibia mali zao, mifugo yao pamoja na mahitaji mengine. So hii hali inakuwa iko inaendelea, na huyu ambaye alikamatwa pia naye ni mtu ambaye anajiita naye pia ni mzalendo. Unaona? Naye anajiita mzalendo. Sasa ndio ile ambayo inasemaga siku zote kwamba kuna wale wanajifanya kuwa wazalendo wakati sio wazalendo. Wakati wazalendo wa kweli hawawezi kufanya vitendo kama hivi vya unyang'anyi, vya wizi. Unaona, mzalendo wa kweli yeye anasimama na anatetea taifa, anatetea raia. Hebu kwanza tusikilize hii na tutizame hii, kisha tutakuja kuongelea masuala ya Sematama.
Huu ni rebelle mwenye APCLS mekamata mukambi ya Rusayo de mwenye alikuwa anaingilianaka na tesha wakimbizi, wamemkamata na arme moya, mambuzi anaiba sana. Papa colonel njo amemkamata, colonel wa APCLS muzalendu anayefia inchi.
Papa Manu na ile bunduki.
Anza ka diskuru sasa. APCLS inafanya kazi leo le 9, inakamata adui mwenye alikuwa anabasumbua na arme mukambi. Kolonele wa APCLS anafanya kazi yake, amemushika na mastor AK45. APCLS inafanya kazi kabisa, inachunga population na mali yake. Hapa ni Rusayo de mkambi ya wakimbizi. Rebelle amekamatwa na silaha AK47.
Big up sana kwa wote ambao mko naendelea kusikiliza Baraka1 TV. Asante kwa ukaribu wenu, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Nafikiri tumeweza kusikiliza na kuona jinsi kijana amekamatwa na AK47 akiwa na kikundi chake kwa ajili ya kuvuruga usalama kwa kuwaibia raia mali zao. Na moja kwa moja tuzungumzie masuala ya Sematama ambaye ni adui. Sematama anatumika na Red Tabara, anatumika pia na Twirwaneho Ngumino, na hawa ndio wale mawakala wa M23 ambao Bwana Bertrand Bisimwa aliweza kuwasema kwamba Sud Kivu pia tuko na watu, tuko na makundi yetu kule, na hivyo wakati vita inaanza wale ndio watakaoshuka na kuweza kupambana kule. Watu msifikirie kwamba Corneille Nangaa ndo atakuja huku Sud Kivu, hapana. Sud Kivu tayari kuko watu wa M23 na ndo hawa. Hamtangoja sema Corneille Nangaa ashuke, Bertrand Bisimwa akuye, Willy Ngoma ashuke, hapana. Hawa hapa ndio watakaoanzisha vurugu wakati wale kule wakishachukua, kwa mfano wakiingia Goma, wanaingia Bunia, tayari wamekuwa wamechukua hiyo miji mikubwa miwili ya Kivu ya Kazi, ya Kivu ya Kusini pia pamoja na Ituri. Na ile moja kwa moja itafanya hawa na wao pia washuke na waanzishe hizo, na huku wakijikuta kwamba wazalendo wetu hawako ini. Unaona? Wakikuta wazalendo wetu hawako ini, juu najua kwamba wazalendo wa Kibembe, wa Kifuliru hamna unité. Sawa? Hatuna unité, hatuna umoja. Kila watu wako na upande wao. Kama jinsi alivyosemaga Maire de la Ville wa Baraka Bi Anuarite. Huko unakuta kwamba kama ni Mfuliru, anajua kikundi changu cha wazalendo ni nani, ni Biloze Bishambuke na APCLS na nini ya Bwana Rene kwa Bavira hapo hivyo. Anajua mimi nikiwa Mvira, najua ndugu yangu yuko pale. Mbembe anajua kwamba nikiwa niko Mbembe, niko Mbembe wa Nganja, najua CNPSC iko pale. William Amuri ya Kutumba iko pale. Wengine nani iko pale. Anajua nikiwa niko Mbembe wa Kaboke, najua fulani iko pale. Unakuta wazalendo hawako ini.
Ile union haiko pamoja, na ndio hii itatujia ngumu kupigana na adui, kwa sababu CNPSC haitatuma majeshi yake iende impige adui wakati mtetezi yeye wa kwake anawaweka. Mtetezi hatatuma majeshi yake yaende yampige Sematama ama yampige bwana Twirwaneho Makanika, wakati Biloze Bishambuke wao wanaweka maaskari wao. Ushaelewa? Kwa hiyo adui atapata facilitation ya kuingia bila shida yote ile. Na ndio maana wanahitajika avant mambo yaharibika, unité ile cohesion entre hizi territoire mbili ziweze kutengenezeka, zikae kwa pamoja. Nazungumza hivi kwa sababu Wabembe na Wafuliru wanahitajika kuweza kutengeneza unité ya pamoja. Magrupe ya arme baseigneur de guerre benye biko nguvu mu Sud Kivu ni Bakibembe na Bakifuliru. We hiyo nabambia kweli, Bakibembe na Bakifuliru. Sasa hawa kama watashindwa kukaa pamoja, waseme kwamba sisi tuungane kwa pamoja ili tuweze kutetea territoire zetu mbili. Kwanza avant tout ni materitoire zetu. Tutetee territoire zetu mbili zisingie mu mikono ya adui, itawezekana. Lakini endapo wataikalia porojo, leo huko unasikia kwamba Red Tabara ililetwa na nani? Na Biloze Bishambuke. Unasikia hivyo? Haiko mimi ndio mwenasema. Tulikuwa mkikao cha radi na kiongozi wa CNPSC alizungumza hii hadharani, na yeye mwenyewe Ngoma Nzito anajua. Sawa. Lakini baadaye akajisikizia na kusema no bo ça va, hii mambo haitakuwa hivyo, hatutarudia kufanya ile mambo, tunachana na ile mambo. Na pia jumbe nyingi zimekuja kwamba Biloze Bishambuke waliungana mkono na Red Tabara. Venovoir, Red Tabara seki ni adui kutoka nani Burundi, na kidi Red Tabara di M23 di Twirwaneho Makanika. Unaona? Sasa hatutakiwi sisi kuungana na watu kama Red Tabara. Heureusement Biloze Bishambuke waliweza kukataa ile na wakasema hapana, kama ilitokea donc ni maereri na ni mistake, ni makosa yenye ilifanyika, ni makosa ni makosa yenye iko technique, lakini ndani yetu kabisa Biloze Bishambuke hatuwezi tumika na Red Tabara tamie. Ile ikaencourager watu na ikafanya bo batu baendelee kuiamini Red Tabara, baendelee kuiamini Biloze Bishambuke. Ushaelewa? Kwa hiyo hatutakiwi kutengana. Wazalendo wote wanatakiwa kutumika kwa pamoja, lengo ni moja. Lakini ile hamu ya madaraka, baswafe ya pouvoir ndio biko mingi mu baseigneur de guerre. Kila mtu anataka bamukumise, apate lukumo, general tele, colonel tele, major tele, lieutenant major tele wa groupe fulani. Mtu iko na 5 personnes anakuwa iko lieutenant major, iko na DPR anakuwa iko colonel. Siasikiaga na ni kapteni mu bandugu yetu mwenye kuna groupe ya armée alienda créer groupe ya armée yake. Hawezi kuwa kana ni capitaine ama lieutenant, colonel, major, général. Bon, c'est bon, mais objectif ya kucréer groupe yako c'est quoi? Unaona? Objectif ya kucréer groupe yako ni nini? Est-ce que uko na idée na philosophie ya nchi ama ulicréer juu alikwambia kuko per diem yenye itakufikia pale, fanya hivi, toka mu Biloze Bishambuke, toka mu CNPSC, toka mu APLS, toka mu hivi, uende uanze vyako? No. Nafikiri kama objectif yetu ni moja juu ya magrupe arme Uvira na Fizi, basi Sematama anakuya. Unaona, Sematama anakuya. Hebu kwa tusikilize ujumbe hapa kisha tutakuja kumalizia.
Wazalendo wenye kuwa mteritwari ya Uvira ni kupenda tu kuleta alerte ya kwamba Sematama amewasili Kageregere na silaha nzito nzito na kosi kubwa ya kutosha, Na amefanya coalition na Red Tabara na FNL za Bampema ili kuanza vita hapa mteritwari yetu ya Uvira. Kumbe ni alerte tunaleta kwa wazalendo, serikali ya Kongo, raia ya Kongo. Tunaomba wazalendo wenye kuwa mumwaye plateau na ho plateau ya Uvira ya kwamba huyo Sematama amewasili Kageregere na nakosi kabisa ya kutosha. Kumbe wazalendo nawaomba, nawatakia sana, nawaomba sana wazalendo, ikiwa tuliingia mumisitu, ikiwa tulikwenda kumapori, ni kwa sababu ya enemi wetu. Mshangao mkubwa tunaachilia enemi, enemi iko najipanga, lakini sisi tunakuwa distrait. Kumbe tunaomba wazalendo wote wenye kuwa mteritwari ya Uvira, hii ni muda ya kufanya muungano ya wazalendo. Hii ndiyo muda wetu wa kufanya muungano ya wazalendo wote. Tuanze vita kwa kumupiga huyo Sematama ambaye amewasili Kageregere. Hii siyo habari ya uongo, pana, hii ni habari ya ukweli. Na tunaomba tena serikali yetu kuitangazia hivi. Tunajua ya kwamba serikali ilikubaliana na EAC Burundeze kuingia hapa kwetu mteritwari ya Uvira, lakini depuis EAC Burundeze ikuja hapa Uvira hatujui kazi gani yenyewe kinafanya. EAC Burundeze ilikuja kusema na kuja kutafuta Red Tabara, na mpaka sasa haitafuti Red Tabara, haipigani na Red Tabara. Na kwa sasa EAC Burundeze yenye iko mu plateau ya Uvira na haut plateau ya Mwenga na haut plateau ya Fizi, kuleo hawapigani na Red Tabara, kuleo hawapigani na enemi wao, kuleo wanaanza kuchimbula madini yetu. Tunaomba serikali yetu ya Kongo, Kongo siyo ya lala, hapana. Hii Kongo siyo ya lala, tunakataa. Tunaomba serikali ya Kongo kama EAC haitatafuta waasi wao wa Red Tabara, kumbe EAC irudie kwao Burundi. Hatuitaki tena, hatutaki tena EAC irudie kwao Burundi kwa sababu haifanyi kazi. Depuis kuja kusema itatafuta waenemi wao wa Red Tabara na FNL za Bampema, na mpaka sasa FNL za Bampema na Red Tabara wamejichanga tena na enemi wetu wa Twirwaneho ili waanze kupigana hapa kwetu Uvira. Red Tabara na FNL za Bampema wamejiunga na Twirwaneho, na Twirwaneho ndo enemi wetu. Lakini sisi wazalendo mara kwa mara tukisema, tukijipanga kwenda kumchapa enemi wetu Twirwaneho, EAC Burundeze inatuzuia, inatukatalia tusipige Twirwaneho. Vizio ya EAC Burundeze tukwe tunapigana tu na Red Tabara, lakini hatutapigana na waasi wetu wa Twirwaneho. Kumbe tunaomba serikali yetu, viongozi wa serikali yetu kutusikia sisi wazalendo wenye kuwa hapa mteritwari ya Uvira. Sisi hatupendi kesho tukuye onana vibaya, kwa sababu vizio yetu sisi ni kumchapa, ni kumpiga adui wetu Twirwaneho, M23, AFC, hao ndo waadui wetu. Lakini sisi wazalendo wenye kuwa mhoplato na mwaplato ya Uvira, tukijipanga kwenda kupigana na Twirwaneho wa makanika, EAC Burundeze haitatukubalia. Tunaomba sasa tutaanza kumsaka adui, sasa tutaanza kusaka Twirwaneho. EAC Burundeze kipima tu na tugeuzia mtoto, itakuwa mtoto kwengine mtoto. Manake yule ambaye atageuzia wazalendo mtoto, ule ni adui wa nchi yetu. Yeyote ambaye atakayegeuzia wazalendo mtoto, tutamchapa, tutamtwanga. Asante, nadhani haya yote mmeisikiliza vizuri vizuri, na tunaomba wazalendo wote wenye kuwa mteritwari yote nzima ya Uvira, tunaomba muungano wa wazalendo, tuanze kazi ya kwenda kuchapa adui wetu. Sematama amejiandaa vizuri vizuri hapo Kageregere, na ana silaha nzito zito na anajipanga kikweli. Kumbe tunaomba wazalendo wote wenye kuwa mteritwari ya Uvira, mnaona kwamba FARDC yetu iko korompi. Hii FARDC yetu iko korompi, hatujui FARDC kama itatusaidia kwa hii vita, hatujui.
Kumbe sisi wenyewe wazalendo, ikiwa tulikimbilia kwenye milima ya Uvira na milima ya Fizi na milima ya Mwenga, na ikiwa tumejitolea kubaki kwenye mapori, ni kwa ajili ya adui wetu. Hatuwezi kunyamaza kimya, na adui wetu iko inajipanga. Kumbe na sie tujipange, kumbe na siye tujipange kumchapa adui. Bafuliru bakarita nyoko kululyanga ulukoba na unaluko lundi. Kumbe tuanze kazi yetu ya kuchapa adui, Twirwaneho adui M23, adui AFC. Hao ndo maadui wetu. Tuachie EAC Burundeze itafute Red Tabara, itafute FNL za Vampema yo peke, na sisi tuangazie vita kwa enemi wetu. Hapa mlikuwa na msemaji wa MPDAC ambayo inaongozwa na General Kumeta Pierre. Hapa tuko mteritwari ya Uvira.
Naam, asante sana, asante sana na karibu tena. Nataka nieleweke vizuri. Nataka nieleweke vizuri hapa, labda kuna watu wanaweza wakaconfondre maneno kuhusiana na kisi nilizungumza juu ya Red Tabara, kwamba wanaungana na nini, kwamba nani, Biloze Bishambuke kwamba wameungana na Red Tabara. Sijasema kwamba Biloze Bishambuke wameungana na Red Tabara, ila nasema kutokana na maneno yaliyosemekana kwamba Red Tabara ndio walipokelewa na nani, na Biloze Bishambuke, kwa maneno yaliyosemekana. Lakini Biloze Bishambuke wakasema hapana, sisi hatukuwapokea wale watu na sisi tulikuwa hatuwajui, walikuja tu hivyo, tulikuwa hatuwajui kama wale ndo Red Tabara wenyewe wenyewe. Sawa? Kwa hiyo ni hivyo. Nafikiri hapo naeleweka. Sio kusema oh, Baraka1 TV walisema Red Tabara walipokelewa na Biloze Bishambuke ndio walioleta. Sijasema hivyo. Nafikiri hapo tunaeleweka. Twende sambamba bwana. Usinipatie mzigo yenye iko yangu. Licha kila mtu atabeba mzigo wake, lakini hiyo sio yangu bwana. Haiko mimi ndio nilisema. Na mimi nilisikiaga wanasema hivyo. Na kwenye bali tulikuwa sio wote. Unaona? Na ushahidi niko nao. Okay, sawa. Nafikiri tumeweza kusikiliza hiyo huo ujumbe. Kuweni makini, kuweni makini Uvira, kuweni makini Sematama anaingia, yuko Kageregere na yuko na Red Tabara, kuweni makini sana. Na mimi naongezea hapo, ukisema Uvira unasema Fizi, Uvira na Fizi tupo karibu, ni watoto wa mapasa. Endapo mmoja ataharibikiwa, basi mwingine ni rahisi yeye kuweza kuharibikiwa. Kwa hiyo wanahitajika wote wawili waweze kuungana kwa pamoja ili kumpiga adui ambaye anaonekana bado tu angali na hamu ya kudhibiti maeneo ndani ya Jamhuri yetu ya Kidemokrasia yetu ya Kongo yetu. So hii ni Baraka1 TV na Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Niseme tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Mimi nitatembelea makundi yote ya wazalendo yote. Idadi nishafika mpaka kule kwa CNPSC ambako wanafanyia kule kwenye kuna PC nini ni PC Centre de Formation Militaire. Nilifika kule nikaona jinsi wako wanafanya na mengine yote tutakuja kuyazungumza baadaye. So hii ni B1 TV, kwa hiyo tunahitaji wote tuungane pamoja. Tumia hizo namba za Baraka1 TV hapo kwa maelezo zaidi ya nini cha kufanya. Ciao ciao.